Utakaposimama hapa, nataka tumuombe Mungu atupe nafasi moja, atupe nafasi ingine ya kumtumikia, nafasi ingine ya kufanya kazi zake. Uambie Bwana Yesu, ukinituma nitaenda. If you send me, I will go. Ukinituma nitaenda. Ninaweza kuwa kweli sijaenda kwa sababu sijui, lakini ukinifunza nitajua. If you send me Jesus, I will go. Ukinifunza nitajua tu. Do not tire, usichoke. Inawezekana uko chini na unajiangalia unashangaa, can God use me truly? He will use you. Kama alitumia kunguru na akatumia farasi, punda, if it was not for Christ, huyu mwanamke malaya asingekombolewa. Everyone was against her. The law was against her. Watu walikuwa tayari kummaliza. But because of the grace of Jesus Christ, she was saved. Kuna mtu mahali maisha yake imekaribia mwisho tu. Imekaribia mwisho. Na anangoja mtu ambaye atasimama tu kwa niaba yake amtetee. Sijui kama kuna mtu hapa atapatikana ambaye atasimama atetee mtu. Ni kweli amefanya dhambi, ni kweli amekosea, ni kweli hivyo watu wanasema, ni kweli. Ni kweli amezini, ni kweli aliiba, lakini ni nani atakayemtetea kwa Mungu? Ni nani atakayemtetea aseme Bwana Yesu, one more chance, one more chance. Inawezekana ni mtumishi wako. Inawezekana huyu ni mtumishi wako ambaye amepotea njia, ambaye amepotea njia. Simama tutetee watu wa Mungu. Tuwatetee wasije wakafika mwisho kabla wafanye kazi zao. Wasije wakamalizwa na dunia kabla wasimame kufanya kazi ambazo Mungu amewaitia. The devil is out to kill. He is out to steal. He is out to destroy. Na hana huruma. Shetani hana huruma. Akipata nafasi atakumaliza. Akipata nafasi atamaliza huyo mtu. Let us stand and tumlilie Mungu kwa sababu ya hawa watu. Inawezekana ni kazi yako. Kuna watu umepewa, ni kazi yako. Tuombe Mungu atusaidie. God is merciful. God is merciful. He will teach us and he will show us. Anasema atatuelekeza which way to go. When we turn to the left or to the right, he will show us which way to go. He will command each step that we take.